Majuzi tumeona umeposti video kwenye ukurasa wako wa Instagram ukiwa na Alikiba tena studio, na mara ya kwanza amefanya ile ngoma yenu ya kwanza remix, tuliwaona vile vile ulianza kuposti vile vile, halafu baadaye ngoma likaja. Tutegemee labda kuna remix nyingine inakuja au kuna ngoma nyingine inakuja kati ya Mocco na Alikiba?
Kwanza tukiachana na masuala ya production, ya uimbaji, sasa mimi ni producer behind pia kabla. Kwa hiyo mimi tunakutana hadi mara nyingi sana kwa sababu ya session za production. Sema tu kwa sababu tunaposti mara chache, lakini kuposti ndo kufanya ni kwa desturi yetu toka miaka yote. Kwa hiyo kazi nyingi tunafanya, na mimi vitu vyangu vyote kama mwanamuziki namshirikisha sana yeye kwa sababu ni brother, unajua. Ni watu ambao wametutangulia, wametuinspire kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo nikiona jambo lolote najua mtu ambaye wa kwanza kumface na kumuonyesha ni yeye. Kwa hiyo nakutana naye kwenye namna nyingi sana. Kuna muda kama familia, kama producer, kama msanii, unajua hivyo. Kwa hiyo nina namna nyingi za kumfikia. Kwa hiyo kuna kazi tumefanya kadhaa ambazo ni za kwangu na za kwake pia. Masuala ya remix au nini, nadhani hiyo kwa sababu ni swala la kazi, tusubiri tuone nini kitafuata, lakini vyote kuhusiana na kazi.
Okay, nowadays kuna story ambazo zina trend mitandaoni ambazo mimi nimeziona jina la Mocco likitajwa sana. Kuna story ambazo zinaelezwa mitandaoni kwamba Mocco ana date na Nicole. Hebu weka clear hili jambo liko vipi?
Mimi pia nimeshuhudia kwenye mitandao ikiwa inaweka hizo habari na nini, lakini kwa sasa hivi kwanza tungemalizana na hili swala kwanza, kwa sababu ni swala zito kusema kweli. Yaani sipati hata hiyo nguvu ya kuanza kuhadithia vitu vya design hiyo kwenye nyakati kama hizi. Yeah.
Mocco,
Niweze kujua kuhusiana na kitu kimoja, kwa sababu kuna story tofauti wanasema kuhusiana na masuala ya hit song. Wewe ni producer pia ni msanii. Hivi hit song inaanza kuzalishwa na nani? Producer au msanii mwenyewe?
Hit song ni matokeo. Ni matokeo ya kitu kwenda viral, sio ukali wa kitu. Yaani hit song haitengenezwi na producer au msanii. Hit song inatengenezwa na mashabiki, mimi kwa ufahamu wangu. Yeah, kwa hiyo ngoma inaweza kawa mbaya lakini ikahiti. Kuhiti ni matokeo ya kile ambacho kimetengenezwa na kufanywa vizuri. Kwa hiyo nadhani hit song sio producer wala sio mwanamuziki. Japokuwa ubora utachangia, lakini sana sana mtaa ukipokea kitu chako, ulimwengu ukipokea kitu chako ndo kinatengenezwa kuwa hit song.
Kwa ile analosema S2 Kids kusema ukifanya kazi kwake ni lazima utatoa hit song. Kwa S2 Kids design kama anatulisha matango pori.
Labda ametumia hiyo lugha kwa sababu ameona kazi zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri, labda inaweza kawa ndo sababu. Pia sioni kama ni kitu kibaya. Unajua kwenye sanaa unaweza kutumia lugha nyingi tu za kibiashara ambazo zitakufanya watu wakusogelee, wakukaribie, wakufikie pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
tuna actually ni swali ambalo napenda kuuliza. Nimeona wasanii wengi mmejumuika siku ya leo, maybe baada ya hapa tutegemee mtafanya kitu gani kwa ndugu wa Haitham Kim?
Nadhani sasa hayo masuala tutarudi tena, kwa sababu tukitoka hapa, tukitoka kwenye kumpumzisha marehemu, tutarudi tena nyumbani kwenye familia. Tukifika pale vitu vyote vitaendelea pale, kwa sababu mimi sio kiongozi wa sanaa kusema kweli kwenye umoja wa wasanii. Kwa mimi nitafuata uongozi unasemaje, tutafuata vile ambavyo utaratibu unasema. Lakini kila ambacho tutakiwa tushiriki, mimi nitashiriki mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sisi tuna wajibu wa kufanya kila kitu kwenye hili swala.